Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi maafisa mapato watatu wa halmashauri kwa kushindwa kusimamia mapato katika wilaya ya Kilwa na kuiagiza TAKUKURU iwakamate.
Kwa hiyo ni maneno ya kusisitiza kwamba mapato yetu ni lazima yakusanywe na yawekwe pamoja, tukianza na haya ya ndani. Wilaya ya Kilwa ni wilaya giant kwenye mkoa huu kwa mapato ya ndani. Wilaya ya Kilwa ni wilaya kiongozi kwa makusanyo ya mapato ya ndani, lakini makusanyo yenu yako chini. Nyie mna fursa nyingi za kupata mapato mengi zaidi kuliko wilaya nyingine yoyote kwenye mkoa huu, lakini makusanyo yenu yako chini. Alafu mnajiridhisha kwa kuweka viwango vidogo, alafu mnakusanya, mnasema tumekusanya kwa 100%. Narudia tena hilo, Kilwa ni wilaya giant kwa makusanyo ya ndani. Kama mtakusanya inavyotakiwa, mtakuwa na viwango vya juu kuliko wilaya nyingine yoyote kwenye mkoa huu, lakini makadirio yenu bado ni ya chini. Alafu mnakadiria chini, mnakusanya kwa 100%, mnakaa mnatembea kifua mbele, mmekusanya kwa 100%, kumbe mlikadiria kidogo. Lakini pia tumeelekeza makusanyo yote lazima yakusanywe kielektroniki, na tumeleta vile vifaa vya kukusanyia. Na wilaya hii vifaa vya kukusanyia tulisema, mkurugenzi, wilaya hii ina zile mashine zilizokusanyia kwenye kata huko ziko 97, lakini mpaka leo nazungumza zinazofanya kazi ni 55. Niambie hizi nyingine zote fedha zao zinakwenda wapi wanakusanyaji? Ndio kwa sababu niliwaambia nyie mkikusanya vizuri ni giant. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni wizi tu. Kama kifaa cha kukusanyia kimeharibika, wewe kila siku unakusanya fedha, unakusanyaje? Na hiyo fedha unayokusanya, je, unaipeleka halmashauri? Maanake vifaa 42 havifanyi kazi. Kwa maeneo 42 fedha yake haijulikani kama kweli inakusanywa na ni kiwango gani, na je, hiyo ndio inaletwa halmashauri au ndio mmeamua kutafuna huko huko? Haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki kabisa. Juzi wakati wa mkutano mkuu wa ALAT, Mheshimiwa Mwenyekiti unajua na mkurugenzi unajua, Mheshimiwa Rais amesimama hadharani na kukemea wale walaji wote, na amesisitiza eneo hili lazima tuhakikishe tunachukua hatua kali dhidi ya wote wanaokula fedha za umma. Sasa Kilwa, hebu niambieni, haya maeneo 42 fedha yetu iko wapi? Mkurugenzi mgeni, mweka hazina upo? Mweka hazina uko wapi? Haya, niambie, kwa nini posti 42 hazifanyi kazi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika posti ambazo hazifanyi kazi kuna posti 37 ni mbovu na kwa sasa zinafanyiwa kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna posti tatu, katika hizo posti tatu zimepotea. Kuna wakusanyaji mmoja alipotea na posti hiyo na kwa sasa alipelekwa mahakamani na amefungwa kwa miaka 3, na katika hukumu hiyo baada ya kutoka atatakiwa alipe fedha ambazo alitoroka nazo milioni 13.
Huyo ni mtu mmoja tu, tuna posti 37 haziko, hazifanyi kazi. Kwa nini hazifanyi kazi? Na fedha yetu mnapeleka wapi?
Mheshimiwa
Fedha mnayokusanya hapa mnapeleka wapi? Lakini swali jingine, ni sahihi fedha mnayokusanya hiyo ndio inawasilishwa hapa halmashauri? Posti 37 hizo ni tatu tu na mbili haziko kwenye mfumo mzuri. Kwa nini msizirudishe mkapata nyingine? Huna majibu, kaa pale. Tarehe 11 mwezi uliopita madiwani waligundua hilo na wakakuagiza mkurugenzi wachukulie hatua wale watumishi watatu.
Mpaka leo hamjachukua hatua. TAKUKURU hamjachukua hatua, jeshi la polisi hamjachukua hatua. Na wale wote ni maafisa mapato, yani posi nzima zinakusanya fedha inakuja. Zile ya 32 ndio mnaendelea kuzila. Madiwani amegundua nyie mmetakiwa mchukue hatua kwa wale maafisa wetu watatu, maafisa mapato ambao wanakula tu fedha za halmashauri ya Kilwa na hamjachukua hatua yoyote mpaka leo hii. Leo unaniambia 32 zimeharibika, moja tu unazungumzia mtu mmoja tu, yule wakala yule mmoja tu ambaye mmemfikisha mahakamani. Wale mawakala si wako watatu, wengine wako wapi? Hao watatu ambao wako ofisini wenu mmewafanyia nini? Niambie, Bahaye Shilungushela, afisa mapato yupo huyu Shilungushela? Yuko wapi? Yuko wapi Shilungushela? Hajaja hapa, alikuwa anajua nini kitatokea. Mohamed Samadu, afisa mapato, Mohamed Samadu yupo? Wote hawajaja. Ally Kinyonge yupo, afisa mapato? Hamjaja kwa sababu anajua. Sasa kwa sababu nyie makamanda mmeshindwa kuchukua hatua kwa agizo la madiwani, wote nawasimamisha kazi leo hii.